Inasukwa ndani ya miaka 6 au miaka 7 au miaka 8, unafikisha miaka 3 nakata tamaa, umevuruga mfumo.
Amina.
Naomba niongee nikusaidie. Si unataka kwenda mbali? Mimi siongei na mtu ambaye safari yake inaisha kesho. Mimi naongea na mtu ambaye yuko tayari kusubiri Yesu mpaka aje. Abarikiwe. Na maneno haya yatakuwa kumbukumbu kwenye vichwa vya watu. Ukiona somo hili limekupita kushoto, na shauri tu, acha uokovu tu, haitakusaidia kwa sababu jambo hili la msingi ambalo watu wengi wamefia kwenye jambo hilo.
Amina.
Okay, anamwahidi Mungu, anaahidi vikongwe. Wakati anamwambia hapo Ibrahimu, hebu soma mstari ule wa kwanza. Mtu mmoja ambaye asomi sana Biblia apate picha ya ninachosema. Yaani kuna mtu asomi Biblia naye anataka ajue ninachosema. Haraka.
Amen.
Anasemaje?
Abrahamu alipokuwa,
Kumbuka ile andiko ni Jumapili nimelisoma eh.
Ndio.
Ibrahimu alipokuwa ana miaka na kenda.
99, Bwana akamtokea Abrahamu.
Yesu tafadhali. Ana miaka 100 kasoro moja. Ana miaka 99, 99 hivi. Ana kasoro moja kufika miaka 100. Bado anamwamini Mungu aliyemwahidi anaweza kufanya kitu.
Ndiyo.
Lakini wakati ule Mungu anakuja kumpa hiyo ahadi sasa mara nyingine. Kwenye mstari wa 12 amemuita, amemwahidi. Kwenye mstari wa 17 amekuja kulifanya agano lake imara. Kuna miaka 75 mpaka 99. Ni miaka mingapi? Eh? Miaka 24 huyu mtu yuko kwenye ahadi hajaiona. Kwa sababu ahadi ya Ibrahimu haikuwa mali. Ahadi ya Ibrahimu ni kuzaa.
Amina.
Kwamba nitalifanya tumbo la mkeo lipate mtoto wa kiume wa agano wa ahadi, Isaka. Sasa kule alipokuwa alikuwa anashangaa, mimi nimekuja na ahadi hapa ya kuzaa, alafu kuna watoto wanazaliwa kwenye nyumba yake yeye mwenye agano, alafu mke wake azaa. Hivi unajisikiaje? Yaani kwa sababu Ibrahimu amekaa na watu wengi anao wamiliki kama bwana wao, watoto wanazaliwa pale pale, tena watumii nguvu.
Amen.
Yaani ni ghafla pa mama na mimba.
Ndio.
Kwa wiki wanazaliwa watoto zaidi ya watano kwa nyumba. Alafu yeye anashangaa, hivi mimi mwenye ahadi ninaposhuhudia wengine wanazaa, mimi najifikiriaje?
Ndio.
Kama kweli Mungu anachoniahidi ni cha kweli na kitakuwa, kwa nini asinipe mimi kwanza mwenye agano baada ya kuwapa hao wengine ambao wanakaa kwenye nguvu zangu, wanakula kwenye pesa yake, wanakaa kwenye nyumba zake, wanazaa bila shida, mke wake mwenye ahadi azai?
Amen.
Aha. Kwa hiyo kumbe kinachosababisha watu wengi wahame kwenye maagano yao ya ahadi ni kutazama matokeo ya wengine wakasahau Mungu alichowaahidi.
Amen. Haleluya.
Wewe ulipofika hapa kanisani, Mungu amekwambia nini?
Ndio Bwana. Ndio.
Mungu amekuahidi nini? Sasa ahadi ambazo umeahidiwa usije ukazipambanisha na mwingine anapokutana na majibu.
Haleluya.
Hamuhusiani. Wewe ukae kwenye la kwako.
Ndio.
Nimeongea vibaya sana leo.
Haleluya.
Naona kama nataka kukasikia.
Hapana.
Miaka 99 Mungu amemjia, amemwambia jambo. Kuna kipindi alifika Ibrahimu akasema hivi, ina maana watoto hawa ninaowalea katika malango yangu ndio watakuwa warisi wangu. Amekata tamaa siku nyingi huyo jamaa. Anajaribu kumwambia Mungu kwamba watoto wanaowalea wanaozaliwa pale nyumbani kwake wale ndio warisi nchi. Mungu akasema haitawezekana.
Ndio.
Mimi nakuahidi wewe utapata mwana kwa tumbo la Sara. Ibrahimu akaendelea mbele. Unanielewa? Baada ya muda kidogo amekata tamaa sasa, na mke wake naye amekata tamaa.
Amen.
Sema mimi siwezi zaa. Wewe zaa? Eh. Chukua mwanamke mwingine uzae naye ili lile agano la Mungu litimie.
Huyo wote wawili wamekata tamaa. Kuna hatari kubwa watu wawili wa imani, mke na mume, wakikata tamaa. Ni bora akate tamaa mmoja, mwingine akae kwenye nguvu, amnyanyue mwenzie, awe na lugha inayoweza kumuinua, awe na lugha inayoweza kumsimamisha.
Hallelujah. Amina.
Lakini wote wawili wakikata tamaa, hiyo nyumba imepoteza dira ya uzao.
Hallelujah.
Asante sana kwa makofi.
Amen.
So soma 16 ili kasa elewe, kasa elewe huyu.
16.
Soma nimwambie Monica. Haya.
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake,
Aha. Na tena nitatoa mwana kwako, nikupe mtoto kwa Sara. Aha.
nami nitambariki na atakuwa mama wa mataifa,
Nami nitambariki, naye huyu mama atakuwa mama wa mataifa.
na wafalme wa makabila za watu,
Na nini?
na wafalme wa kabila za watu.
Jaribu kuwaza agano hili Mungu anasema na Ibrahimu, anasema kwako watatoka wafalme.
Ndio. Ndio.
Wafalme wanaahidiwa kwenye uzazi ambao mimba haijapatikana, ambayo mtoto hajapatikana.
Amina.
Lakini Mungu huwa ni hakika.
Amina. Amina.
Mungu haleti taarifa za kwako za mambo yajayo kutegemeana na hali anayoiona saa hii. Hapana.
Amina.
Amen.
Mungu, wewe hujawahi kuona mtu anakuja, nimewahi kuleta watu hapa, sio manabii hata hivi, ni wachungaji tu kawaida.
Amina.
Anafika hapa anasema nimeona kanisa atuone pembe ya mwisho ya ukuta linapoishia kwenye kiwanja cha kukodi.
Amen.
Hebu muangalie Mungu anaumwa sasa. Labda sasa jambo hilo la kwamba Mungu anaweza kusema kwamba nikiwa niko hapa ninaona kanisa hili litakuwa kubwa, litakosa mahali pa kuishia kwenye ardhi ambayo bado ni mali ya mtu. Lakini unabii haujui swala la kwamba ardhi inakodiwa. Unabii unafata kile ahadi Mungu ameweka juu ya mtu.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukapokea ahadi kubwa kwa Bwana na njia zikawa ngumu sana mbele yako.
Amen.
Haimaanishi Mungu ameahirisha alichokwambia. Piga na maiki mkubwa. Sijui kama unanielewa, unajua. Mimi nakuonyesha watu waliokata tamaa ambao ni magiant, yaani watu ambao ni maalum. Ukiongea mtu kama Ibrahimu unaongelea mtu maalum. Ukiongelea Sara unaongelea mtu ambaye ni maalum, ambaye Biblia nzima inazungumzia uzao wake.
Amen. Amen.
Amina.
Lakini alikata tamaa alipokuwa hajaona kile Mungu amemwahidi.
Amen.
Inawezekana hata wewe unaelekea kwenye hilo eneo au uko hapo. Maneno haya ndio nataka yakutoe hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anarudi anamhakikishia, wewe usiwe na shaka, mimi ni Mungu niliyekuahidi. Sitakupa mtoto nje ya tumbo la mke wako. Hiyo ni 16 na 17 anaelezea. Akaelezea aina ya baraka aliyomwambia.
Amen.
Aya, ukishuka hapo chini, Ibrahimu anaamua kuacha mambo ya Mungu aliyomwahidi.
Amen.
Anachukua mjakazi anazaa, akitegemea Mungu atabadilisha. Mungu akarudi akamwambia, wewe sikukwambia hivyo.
Amina.
Na kwa sababu wewe umejichanganya, umejitwalia mamlaka, huyo mtoto ambaye umemzaa na mjakazi namuua, ili unitambue mimi nani, ili akili yako isihame kwenye ninachokuahidi, ikae kwenye ambacho nimekwambia.
Amen.
Namuua. Ibrahimu akalia, akamwambia hapana, sasa ukimua inakuwaje? Akasema okay, kwa kuwa umemlilia, naye nitambariki na nitamfanya awe mkuu zaidi, awe mkuu sana sana. Ukisoma hapo chini utaona.
Amen.
Lakini akasema bado mimi nataka agano langu na wewe kwa uzao nitafanya na Sara,
Amen. Amen.
sio Ishmaeli. Yaani Mungu akikuahidi wewe utatumia njia nyingi kama unamsaidia Mungu kukamilisha ahadi yake, Mungu haimshtui.
Amen.
Kwa hiyo ni bora ukatuliza mawenge, zile njia zako nyingi ambazo unataka kuzifanya uachane nazo tu, utulie, mungoje Bwana. Yesu oye. Nimeona Mungu aliniahidi kwamba nitabarikiwa nikiwa Mwanza, lakini nimepata mchongo. Nimepata mchongo Tabora. Ngoja kwanza niende Tabora.
Niwe napambana Tabora. Mungu anajua kwamba mambo ya Mwanza yamegoma. Hapana, mambo ya Mwanza hayajagoma, wewe ndiwe hujajua kuvumilia njia za Bwana. Ungesema amina nzuri, ungenishawishi. Hata useme amina nzuri, lakini mimi sishtuki. Let me show you. Aya, Mungu anamwambia sikiliza, mimi siwezi sahau nilichokuambia. Yaani wewe unayonielezea kwamba naomba nizae na Hajiri, mmepanga na mke wako, hiyo ni kukata tamaa. Ila mimi Mungu sijaongelea hilo jambo.
Amina.
Kwa sababu mpaka nakwambia kwamba utazaa na utapata mtoto ambaye nitafanya agano naye.
Amen.
Mungu alikuwa anajua kwamba moyo usipokata tamaa, dhambi mtu hawezi kutenda dhambi.
Amina.
Unaweza subiri mume, wakaja wanaume wazuri wakakuahidi ninakuoa, akakupa na vizawadi vingi, akafika na nyumbani kwenu, ghafla binivu, Mungu anamkagua wewe kwenye rada, anagundua huduma niliyompa au kibali nilichompa au maisha niliyompa kwa huyu mwanaume waendi. Mungu anakuja, mpango anaufunja. Ona wanavyosema, kama Mungu amemchukua huyu mpenzi wangu, na mimi nitachukua yoyote. Sikiliza nikwambie, huonei Mungu, unaonea ndoto zako. Kama mimi sasa, kama ni hivyo, Mungu amefanya hivi na mimi nitafanya ninavyojua. Yaani kana kwamba unamkomoa Mungu. Si Mungu alisema nitapata 1 2 3. Sasa sijapata na hata na kanisa umekata tamaa, unajua.
Kabisa.
Sasa anakuwa anajua ameonea madhabahu. Madhabahu. Wewe umevuruga hatima yako. Na kama Mungu ameweka final say to me for you, unaweza zunguka miaka mingine 20. Alafu bado ukakosa majibu, unanihitaji mimi. Muda huu mimi nimeshashika na fimbo. Sioni vizuri kwenye macho ya binadamu, naona vibaya sana. Unaweza kunielezea baba, mimi ni mwanao. Naangalia vizuri, unaitwa nani? Naitwa Kase. Kase gani? Kase siku ananieleza moyo wa madhabahu. Siku hiyo akisema moyo wa madhabahu, mama. Madhabahu itakuwa yenyewe inatembea, itakuwa na mtu ni moyo. Kwa sasa idai na mtu anaweza kuwa madhabahu, haiwezi kuwa nayo mtu wa namna hiyo. Kwa sababu madhabahu itakuwa inatembea yenyewe. Labda kama ata engineer wa madhabahu. Itakuwa na moyo wa madhabahu? Hapana. Haitakuwa na huyo mtu. Itakuwa imeshabadilika madhabahu. Inatembea. Sasa madhabahu inayotembea huwezi fikiri kwamba itakuwa na moyo mara ile moyo wa madhabahu. Hiyo nimekataa. Maneno yanaingia maneno haya kidogo. Sasa nataka nikuonyeshe. Mimi katika hili message Mungu aliyonifundisha, kuna vitu vingi nimevigundua katika ugunduzi wa kitaalamu ambao ni tofauti kabisa na mwanadamu awali. Kwenye hii message mimi kuna vitu nimevigundua vingi.
Amen.
Yaani mimi kwenye hili somo naweza andika hata kitabu kina hata sura hata 20 au 30 ambacho kinazaliwa kwenye mafunuo ya elimu ya hii message, kwamba kumbe watu wengi kinachowavuruga kwenye maisha yao ni kukata tamaa.
Amen. Amen.
Unapokata tamaa unazaa vitu vinne ambavyo nimeshavitaja. Nimetaja namba 1, unavuruga matarajio, unavuruga matumaini, imani inaharibika. Unanielewa vizuri? Sasa jaribu kuwaza mambo yale walipokuwa wameshapata huyu mtoto, Sara amekata tamaa kwa sababu amepata ahadi akiwa bado kwenye movement za wamama, aingie kwenye majira ya mwezi. Ona, amesubiri ahadi imekosa mpaka majira ya wamama kwake yamekatika. Hata ungekuwa wewe ungesema hamna. Kama nimesubiri kupata nikiwa bado kwenye mizunguko ya mama mpaka imekoma, basi Mungu ameniambia uongo. Hapana, Mungu Biblia inasema hivi, yeye sio mwanadamu hata aseme uongo ama ajute kwa nini amesikia au kwa nini amesema. Mungu hawezi kufanya hivyo. Unanielewa eh? Wewe utakuja nielewa wewe. Lakini naamini Ibrahimu moyoni mwake, hata kama alikuwa anajua mtoto anaenda kuahidiwa mwingine, ila mawazo yake yote alikuwa amekamatana na anayeonekana ambaye ni Ishmaeli. Unaweza ahidiwa mwanaume wa nyota yako, ukamsubiri akakosa, ukaona mtu ana dalili kama atakuwa, unasema itakuwa mimi ndio sijajua vizuri, ni huyu, kumbe sio yeye. Ukamchukua Tulia. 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 Siwezi kukutengeneza miaka 4 yote. Ukaja ukaangukia pua. Haiwezekani. Yaani tumevumiliana, bado mwili wako huwezi kuucontrol. Mungu amekusuka. Umepokea mbegu, unaweza kuambia mwili tulia. Mwili unasikia unatulia. Leo hii uangukie pua. Hapana. Rightness hapana. Tulia, rightness tulia. Asante sana mama. Hebu nipe high five. Nimesema sijasema? Ukitoka kwenye hii message ukawa mtu wa kawaida, nitakwenda nimwambie Mungu muue. Mzee Joseph atuweke kiapo. Asante. Mwambie Mungu, uwa huyo mama, uwa huyo kaka, uwa huyo dada, hawawezi kunipeleka mbali hapo. Mimi naongea maneno yote, let me tell you. Mimi nikwambie kitu Esther, unapoona nimekuja hapa kufundisha, kumbuka Mungu amelipa gharama nyingi ili haya maarifa niwe nayo.
Ndio baba. Amina.
Maarifa haya hayaji kwa bahati mbaya kwamba unalala usiku unafunuliwa, una Mungu unasema nafanya hii. Hapana, kuna gharama ambazo nalipa. Ninafunga, ninaomba, ninasoma, ninaandika, ninakesha, ninashinda vichakani ili mimi niwe na kitu Mungu ameniongelesha nikwambie hali yako isiwe hivyo ilivyo. Kwa usichukulie kawaida mpenzi wangu. Umenielewa vizuri? Lazima uelewe vizuri. Yaani mimi nimekaa na wewe na Mungu kwa hata hivyo naona jua. Mimi Mungu amenipa faragha nyingi. Nikae na yeye ananitengeneza. Leo nitokee nikiwa maruweruwe? Hapana. Hapana. Yaani tabu yako haiwezi kuwa ya bure. Ile ukikata tamaa sasa ndio unakuja kuchanganya mafaili. Unaleta ile habari ya Ibrahimu. Amekata tamaa, unanielewa? Wamepata mtoto mwingine tena, ona maajabu. Mtoto yule aliyezaliwa ni wa kiume.
Amina.
Hawajapata wa kike. Kwanza anasema Mungu atakuwa alisahau. Mbona nimepata wa kiume? Mungu alimwambia hivi, naye nitamfanya awe na watoto 12 wa kiagano, ila ambao watoto hao hawatakuwa agano imara. Agano imara mimi nataka nifanye na Isaka ambaye DNA yake ni yako na Sara. Aya, wamekaa miaka mingine kama mitatu, lile jambo halijatokea. Nini kinatokea? Mungu anawatembelea kwa wingu la malaika, sura ya 18. Malaika wanatembea wakiwa wanaenda Sodoma na Gomora kufanya maangamizi kwenye ardhi ambayo watu walifanya maovu yakawafikiria. Sasa wakapita kwa Ibrahimu, hawakuwa yani walienda pale kuangalia imani yake bado ipo ama haipo. Ukisoma utagundua kabisa kwenye eneo hilo Ibrahimu hakuwa na imani. Utajuaje? Anamwambia Mungu hivi, malaika wale wanasema hivi, walipopata huduma yao wakamwambia hivi. Wakamwambia Ibrahimu kwamba sasa Sara ameenda wapi? Akajiuliza, Sara, wanamjua Sara? Mbona Sara hajatoka kwa nyuma? Yuko huko. Sara mnamjua? Wakasema tunataka tukwambie kwamba sisi sio binadamu. Ho, ni sio binadamu? Tutakurudia majira kama haya ambapo Sara atakuwa amezaa. Ibrahimu akacheka. Ibrahimu mwenyewe akajiuliza hivi, akauliza hivi, aweza Sara azae mtoto anipe mimi mtoto katika ukongwe alionao? Yaani yeye mwenyewe anashangaa. Yaani yule wakati ule alikuwa ni mzee, sasa hivi sio mzee, ni kikongwe. Kuna utofauti wa mzee na kikongwe.
Amina.
Uzee miaka kuanzia 55, 60, 70, 75. Uzee huo. 80 kikongwe. 85 kikongwe. 90 kikongwe. Miaka 100 kikongwe. Sasa Ibrahimu anajiuliza, hivi mimi nikiwa na akili timamu za wanadamu, huyu Mungu anayeniahidi mimi nisubiri mtoto wa Sara, Sara huyu kikongwe anaweza kunipa mtoto mimi Sara ni kikongwe? Na wewe jiulize na mimi, amekata tamaa. Wakati wanaendelea kuongea sebuleni, Biblia inasema Sara mwenyewe akasikia maneno hayo kule sebuleni, akacheka na yeye, Sema hili jambo ni la moto. Nikiwa kikongwe hivi nimpatie bwana wangu mzee mtoto, naye anakataa. Sema jambo hilo haliwezi likawa. Wakamwambia tumekisikia kicheko, anacheka sana, lakini mbali na kucheka kwake sisi bado tunataka tumhakikishie majira kama haya ya wakati ujao tutamjilia akiwa yeye ana mwana.
Amina.
Sasa ili usikate tamaa, ziamini ahadi zake Mungu ni za kweli, hata kama unaona mazingira yote ni magumu.
Amen.
Umenisikia mama kule nyuma? Tulia bana, Mungu aweza akakulipa hivyo unavyoniambia wewe, hamna. Mungu naye mjua mimi. Umeona?
Hallelujah.
Mungu naye mjua mimi akikuwa, just wait the time of God. Just wait. Usiache kusubiri. Wait, wait, wait. Utaona, utaona.
Amina.
Chochote mimi Mungu ameniambia. Nimejifunza kujua kwamba kuna majira ya kusubiri. Na kinaweza kikaja nje ya muda unaosubiri. Isikuvunje moyo, yeye aliyekuahidi anajua.
Amina. Amina, amina, amina.
Yeye anajua. Usikate tamaa. Huyu baba amekata tamaa. Vita iliyo kwenye familia yake leo hii ni makosa ya kukata tamaa. Unaposikia vita ya Gaza, wa Palestina, watu wa Syria wanapigana na Waisraeli, ni makosa ya kukata tamaa aliyofanya mzee baada ya kuona ahadi yake ameisubiri haijatokea. Kwa kila kitu ambacho by the way, ukikata tamaa ili ukaendelea kuokoka, ingawa ni jambo gumu. Yaani kukata tamaa ukaendelea kuokoka ni jambo gumu sana. Lakini ikitokea ukakata tamaa ila ukaendelea kuokoka, yale mambo uliyokatia tamaa yakiingia kwenye maisha yako yatakuja kupambana na mbaraka saa yake. Kwa ni bora mimi uniamini na maneno haya uyashikilie kama silaha yako, utaenda.
Amina.
Nimsema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo basi unaona jamaa amekata tamaa kiwango cha mwisho. Alafu anakuja kushangaa mtoto anatokea ambaye hakumtegemea. Mtoto anapotokea, ona ajabu inayokuja kufuata baadaye. Mambo yote ambayo Mungu alimwambia tena Ibrahimu baada ya mtoto kupatikana, hakuwahi kukataa. Kwa nini? Amejua kwamba kumbe Mungu anachosema ni hakika na ni kweli na ni amina.
Amina. Amina.
Sasa basi, kwa kuwa unataka kufanikiwa, nataka nikwambie kitu.
Amina.
Kutokumwona Mungu katika mambo kadha wa kadha unatamani afanye, si sawa?
Amina.
Ukiweza kusimama vizuri, usikate tamaa, usivunjike moyo, usiongee vibaya, sijui usifanye fanyeje, sijui usifanye fanyeje.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Mungu anakuja kukupa thawabu ya ajabu sana.
Amina.
Nataka niongee na wanaotaka kukata tamaa. Mimi huwezi kumtumikia Mungu alafu akakusubirisha sana. Mama, unaweza kaa kwenye mateso miaka mingine 10, tuko pamoja na mimi. Mafuta yote nabii anayo. Huyu nabii au atakuwa ashanifunga au amenifunga au ni ishara na mimi sijui. Watu wanatoka Dodoma wanafika hapa akifanya tu hivi, jamaa anatoka na mwili wake. Mimi nina tatizo gani? Unaanza kutafuta tatizo, umekata tamaa. Wewe usitafute tatizo lako, tafuta ujazo ulionao na Mungu. Basi. Yaani mimi nikwambie kitu, hata kama lingefanyika tukio gani kwenye ardhi hii, siwezi kagua mimi upendo wa Mungu na hatima yangu kwenye matukio. Ninakagua mimi hatima yangu na Mungu kwa nilivyojaa ndani na yeye. Haimaanishi nikiwa Mungu amenichagua hakuna mambo magumu yatanijia, yatanijia tu. Tena mazito na kutisha. Ila mimi sikagui upendo wa Mungu kwenye matukio kwamba kama nimepata kesi Mungu ameniacha. Wewe unatafuta kukata tamaa. Kama Mungu ameniacha nisiwe na fedha, ameniacha. Unatafuta kukata tamaa. Unasema kama Mungu anajua, kama ananipenda, mbona wanakuja watu wanawapa watoto mimi hajanipa? Mungu atakuwa ana upendeleo. Wewe unatafuta kukata tamaa mama.
Amen.
Unaweza kuwa kinywani mwako una lugha kama ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Wanasema, wanamwambia Nebukadreza, sisi tunamwamini Mungu na Mungu tunayemwamini atatuokoa na moto wako.
Amina.
Wanamwambia, yeye anawachallenge swali la ajabu. Ngoja niwahoji. Kwa sababu unaweza kumwamini Mungu na kile unachomwamini Mungu akifanya.
Mm.
Unaweza kuwaza hivi, kwa mfano nimeshamwambia mtu hivi, alafu anashangaa. Unafika wakati tumeaibiana, inakuwa tofauti na nilivyomwambia. Mimi nitakuwa na aibu gani? Okay, wewe unaweza aibikaje kwenye jambo ambalo sio chanzo? Si uniambie. Mimi nimemwambia huyu kitu.
Amina baba.
Si ni sawa?
Amina baba.
Ambacho tumekisubiri pengine akijawa kama nilivyomwambia.
Mm. Amina.
Mimi naaibikaje? Nataka unisaidie. Na mimi siwezi kuaibika kwa sababu kazi ninayoifanya, sawa, ina inayempa ushuhuda, ina inayemuinua katika chochote ninachofanya kwa madhabahu.
Amina. Amina.
Hakuna chenye kinanipa mimi utukufu. Chochote ninachofanya kwa madhabahu kinampa Mungu utukufu. Kwa hiyo anapokuwa hajafanya, sio uwanja wangu wa kujiuliza Mungu vipi. Mimi naendelea mbele na mahusiano yangu na yeye.
Amina.
Sasa wanasema baba, unaongea mambo gani haya? Ngoja nikuonyeshe kitu. Kinachofanya Mungu afanye haraka kuleta matokeo kwa mtu ni mahusiano ya mtu na Mungu wake.
Amina.
Let me show you. Kuna mama hapa kwenye ndoa, ingawa ni ndoa, ni agano ndoa. Yaani ndoa ni neno moja. Ndoa yako ni ndoa yangu. Utofauti wake nitakuonyesha. Huyu ana ndoa. Mama una ndoa? Eh? Unaweza kukutana na mume wako mara ngapi kwa mwezi? Sio mambo ya kulala mama, mambo ya kuwa naye nyumbani. Huyu anaweza mambo ya kulala tena, hapana. Sio mambo ya kukutana kimwili. Yaani kwamba kwa nyumba unaweza kuwa karibu na uwepo wa mwenzako mara ngapi kwa mwezi? Ni ndoa lakini. Aya, tuambie mama, au tuachane na wewe, tuulize. Sema kwanza wewe. Na kuwa na mwenzio sio kuja nyumbani ukampa chakula. Mmekaa, mmeongea, umemweleza haja zako, amekwambia kwa kweli ni mke wangu mzuri, nimeoa safi. Yaani haishi kwenye kula tu. Anaweza kuwa pia na lugha, anaelezea kwa habari ya chaguo lake. Hiyo ndio nasema nilikuwa na mume wangu, kwa kweli tulikuwa na mume wangu. Atuambie Monica, mara ngapi kwa mwezi? Aya, tuambie. Wewe kaa, mama anasafiri, kwa hiyo waonani. Ehe. Sasa kama anasafiri, hawezi kukwambia kwa simu, my dear friend, my dear wife, I miss you. I wish nikirudi nikafika salama kwa nyumba. This time utapata raha sana. Kwa sababu kwanza nimekuletea vitu mbalimbali. Nani amewahi kuahidiwa kwa safari? Hapana. Mimi naingia kama message. Ingawa ni ndoa, ni agano. Kwa kuna watu wengi wana maagano ya ndoa kama walivyo na agano kwa Yesu. Yesu analeta upendo kwa mtu uliojaa kutegemeana na mahusiano yake alionayo na yeye. Kwa hiyo the way Mungu anakupenda wewe ni tofauti na anavyonipenda mimi, si kwa sababu nyingine zaidi ya mahusiano yangu mimi naye Mungu. Wamekataa. Yaani kuna mtu hapo ukimwambia yani ndoa ni chungu anashangaa. Hajawahi ajui kabisa. Ndoa ni ngumu sana. Waulize walioolewa. Alafu kuna mtu kwenye ndoa hajawahi kufikiri kama ndoa ni kitu kibaya. Anaona anakuwa na kushangaa. Hivi watu wanapataje tabu kwenye ndoa? Ujue huyo mama ana mahusiano mazuri sana na huyo baba. Ngoja nikwambie kitu. Kila mtu, nataka nionyeshe kitu ambacho ni cha ajabu sana. Ukiangalia kila mtu ana uwezo wa kubeba nguvu ya Mungu na akafanya maajabu ambayo dunia haijawahi kufanya. Ila kipimo cha uwezo ule kuonekana juu ya mtu ni kiwango cha mahusiano ulionayo.
Amina.
Sasa mimi si sawa? Naweza ongea kwa mfano, nasema watu wengi wanapokosa mahusiano mazuri na Bwana wao Tumuite bwana wao. Wao wakiona wale wanaopendana sana, mapenzi yale ya kuiva. Yaani uko kwenye daladala unaona mama anakulalia, hana habari. Na wewe unachukua unaweka vizuri kwa bega lale. Huyo mama hana shida. Amekaa mbona unaniangalia vibaya? Aya, ona wa mama wenzake sasa na huyo mama. Sasa anajidekeza sana. Yeye ajidekeza. Ana mahusiano mazuri na huyo kaka. Wanakasirika, unajua watu. Kitu chochote kizuri kwako ambacho wengine wanapitia changamoto lazima watakuponda. Piga mamangu. Naam? Asante. Watu wengi kwenye ndoa nyingi anasema au huyu kaka amerogwa. Mbona kama kaka huyu yani ameingia na miguu kwa huyu dada, sio amempa nini? Mahusiano yake mazuri. Sasa na Yesu na yeye akikutana na mtu ambaye anachukua mahusiano yake vizuri, anaitambua nafasi ya kumilikiwa na Bwana wake, yuko tayari kusikia kile Bwana anasema, yuko tayari kufanya ambacho Bwana moyo wote wa Mungu unatulia kwa huyo mtu, hata kama kwa jinsi ya mwili watu wanaona kama haeleweki. Sasa basi, nataka nikuonyeshe kwa nini wachungaji wengi wanaongelea wachungaji wengine vibaya. Ni kwa sababu mahusiano ya wao wachungaji wanaoonekana na Mungu ni mazuri kwa Mungu wao kuliko mahusiano yao na Mungu wao. Sasa kinachotokea ni nini? Wivu. Mahali popote penye mapenzi ambapo kuna wasio na mapenzi hutokea wivu.
Kweli. Amina.
Hebu nipigie makofi sana. Hayo umepiga ya Yesu, umepiga ya kwako. Yesu oye. Nataka mimi nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe. Nikuonyeshe na uweze kuelewa kwamba mimi nina ndoa. Sasa hivi unaona mara nyingine natoka hapa kumbatie bana, nafanya tu. Wananikumbatia. Kuna mtu anakuwa anajiuliza sema, nabii anafanya masiara madhabahuni mpaka kwenda kumbatia, ana wivu.
Ni kweli.
Na wivu umezaliwa na kitu gani? Yeye mwenyewe ana miezi 6 hajawahi kumbatiwa. Lazima awe na shida. Sasa uwezekano wewe mwenyewe unamuita Mungu kila ibada, Mungu atokee. Alafu unaona mimi like simple matter I do, naona yani Mungu yani unaanza kujua kamempa nini au kajamaa. Sasa mimi na mahusiano mazuri, yani najua kumbembeleza Yesu. Nina mahaba naye. Namuelezea wewe ndio Bwana wangu, kati ya everywhere you are. Sina mwingine mimi, wewe ndiye peke yako. Lakini kuna mwingine anamtaka Yesu lakini bado anaamini anachoweza, anaamini juu ya fedha yake, anaamini juu ya watu alionao. Mimi siwezi amini juu ya watu. Mimi naamini juu ya yeye. Amewaleta watu, amewaunganisha na mimi. Mimi siwezi shukuru watu unajua. Na siwezi angukia watu unajua. Mimi naangukia yeye ambaye ni chanzo cha watu hawa. Akiwa mbinguni ataniangalia, anasema kweli nimepata pendo kwa huyu Bwana. Sasa unashangaa mambo ya kwangu yanakuwa mepesi, yakiwa mepesi wanasema anaroga watu.
Kweli.
Wanasema anatumia uganga, wanasema ana firimaso. Hapana, mimi na mahusiano. Lakini ona kaka yeyote ambaye anaonekana ana mapenzi makubwa na mke wake, watasema amepewa moshi. Kwa sababu sio kawaida wakaka kule. Mama, wakaka waregeaji unajua. Sasa ukiwa na mahusiano mazuri, mkaka analegea, anafurahi. Una mahusiano, mimi kidogo, mkaka wa watu analala. Nikupe nyonyo. Mkaka elewi nikubali au nikatae, yani amezama kwenye pendo hilo. Nikwambie kitu. Kuna maeneo mawili katika nchi hii, ni mawili au ni matatu, mtanisaidia na nyinyi, ambao wanasema kama ukichanganya mume wako akashikwa na huyo mtu wa hapo kakabila, hachomoki pale.
Amina.
Tanga namba 1. Mimi sijaitaja Tanga, ni ametaja. Nini kinatokea? Wale ni watu ambao yani anaweza kuanguka kwenye mapenzi. Wa Tanga akakuibia mume.
Sikia hayo mapenzi.
Ehe, bibi mkubwa akifika akiona mume wake na bibi mdogo amekaa, yeye anakimbia, bibi baba anatoka pale chooni anakimbia mbio kumpokea mzigo.
Wanaanza kushindana. Haya.
Huyu mdogo amekaa amekunja nne. Akija anaingia ndani watanong'onezana. Yaani anamuumiza ujinga, nikamweleza huu ni ujinga, ujinga wewe kujibembeleza.
Sijui kama unanielewa.
Mpaka mwanamke aliachika.
Mpaka ameachika.
Yule bibi mdogo aliachika na mimba miwili.
Nataka sasa hapo ukamate kitu. Sisi kwa Yesu ni mabibi zake.
Amen.
Are you with me? So the way you treat him for your love is the way he is staying with you.
Mwanaume ni kama mtoto mdogo, anataka kubembelezwa. Watoto wangu niwafunze hapo sasa.
Unaweza mwambia hayo maneno Yesu? Unaweza mwambia?
Bana,
Sikia nikwambie kitu.
wewe kubembeleza mwanaume.
Monica, umeniamini? Sasa wewe unambembelezaje Yesu?
Ile unakubembeleza.
Unaongea naye vipi?
Ongea naye.
Unampaje nafasi?
Amen.
Sasa kwa nyumba, ni baba mwenye nyumba. Nafika, mama yuko busy. Anapika, anafua, anaosha mavitu. Yaani wewe unapataje faida na hizo mambo? Hupati faida. Niko tamani aje akae hapo kueleze. Habari za mchana. Nasema nzuri. Umeendeleaje kule mtaani? Niko sawa, pole. Alafu hapa ana kitambaa kana maji ya baridi kwa mbali na ya joto kwa mbali, anakufutafuta. Leo kidogo umechoka sana mume wangu, pole. Yaani moyoni anakuwa ananiambia huyu mama nimfanyie nini? Anakuwa anajua moyoni mwake, huyu mama nimfanyie nini? Anajiuliza, huyu mama nimfanyie nini? Tofauti na wewe anakuja, anakuja, nilikuwa nataka nikupigia simu muda huu huu kama Mungu ameniona. Au message hujaiona ndio kutumia. Nataka aelezee mahitaji. Hawaendagi hivyo mama. Hata watu wengi wakija kwa hata maombi yenu mengi hayajibiwi kwa sababu mnapokuja kwenye kuomba huwa mnafika mnaelezea shida mlizonazo. Lazima kwanza ufollow love kwa Mungu. Umueleze umenitoa mbali. Toa mbali sana. Pendo lako ndio furaha yangu.
Amina.
Just speak with God. Upendo wako ndio furaha yangu. Usingizi nilionao is because of your salvation. Unaweza zungumza na Mungu.
Amen.
Kwanza anaacha vyote, anatulia na care. Huyu mama ametokea nchi gani? Mbona Watanzania hawana hiyo tabia ya kuniambia hizo mambo? Kwanza lugha zao ngumu, wana misamiati mikubwa siwaelewi. Sema mimi rightness. Right inaongea na wewe. Ugeuke huku. Unaambia Yesu. Unasema mimi nimekuja. Ninaamini kwamba hata nguvu zangu nilizo nazo ni wewe, pumzi yangu ni wewe. Ukiamua nisipumue saa hii, oksijeni yenyewe masaa 3 milioni 2 siwezi lipa. Mimi nimepata ya tangu asubuhi mpaka usiku huu. Sina chenye nimelipa. Nikulipe nini? Sina zaidi ya kukupenda. Niagize chochote kama upendavyo, nitafanya kwa sababu wewe ndiwe chaguo langu la maisha.
Hallelujah.
Yaani maombi ya muda mchache yenye mguso ndani. Yesu anajiuliza, unaona maombi yake Yesu? Utakaa kwenye kushangaa, hivi wewe baba wangu unaombaje? Mimi huwa ninaonyesha mapenzi yangu kwa yeye.
Amen. Amen.
Wewe unamwambiaje? Yaani unakuwa unasema ngoja nifike kanisani, ngoja nifike. Ngoja nifike. Ngoja nifike. Ngoja nifike. Leo si unaenda kuomba. Unafika hapo, hiyo, unafika unaleta kesi. Hakuna mwanaume wa mtu anayefurahia kesi za mke wake ambaye hajampongeza na ratiba iliyopita.
Hallelujah.
Hayupo. Hayupo mama.
Amen.
Hayupo. Muone huyo mkaka au huyo mbaba, mpokee vizuri. Mume wangu, umerudi.
Amen.
Ni muujiza mwanaume kwa harufu, ni muujiza. Kuna wadada kwa njia wanatembea wajavaa. Na wao wako kimtandao, wakamate waume zako wapeleke kwao.
Amen.
Sasa huyo baba ameenda hapo alipo na wewe amekurudia, ana simu kama za wanne. Wamempa ni mpya, acha za jana, za leo. Anaangalia kifua ile kina hela. Sasa bwana huyu nimsogee nimchukue namba. Tamtegeshia nje nimchukue. Hai, amerudi. Wewe unaanza mdomo. Ada, shule kesho. Ziko wapi? Yaani mwanaume ambaye huwezi kuwa huko ukajua kwamba una familia yako, anajua ndio maana amerudi.
Amen.
Ila hafanyi unacho, hafanyi kwa sababu wewe hujui kumuongelesha.
Amen.
Nimeyachoka.
Wajibu, wajibu baba, wajue.
Na nataka nikwambie kitu. Usije ukamtegeshea mwanaume kwenye mapenzi yake kwa njia ya mwili, hadati na mwili. Mume anashikwa na maneno unayomwambia.
Amina.
Wewe ukiwa na mume wako unamwambiaje? Unamwambia neno likamkaa wiki nzima, anafikiria, anakuuliza, hivi ulichoniambia pale ulimaanisha ni neno la mapenzi limemkamata. Huu unadharau tu. Kama senene tu, mapenzi kama ya kuku. Haya, ngoja niwaache. Mama, niwaambie nisiwaambie? Mwanaume gani? Haya, anaenda. Sasa unataka Yesu akutokee?
Amina.
Unataka akutendee? Wewe huwa unamwambiaje? Unamuonyeshaje upendo wako? Yesu unamuonyesha. Ndio, yaani hiyo ndio tofauti. Lakini kila mtu aliyepokea Roho Mtakatifu anaweza, unaona kwa mfano, umewahi kuona watu gani wanafanya vitu mpaka unaogopa? Watumishi wa Mungu anafanya hiyo, anasema alizaliwa. Kila ambacho kinamfanya yeye afanye ni roho yule yule aliye ndani yako. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Warumi anasema ikiwa roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, maana yake yule roho aliyefanya yale maajabu ya tetemeko, akashusha moto, wale waliokuwa kwenye malango ya kaburi wakatetemeka, wakakauka kama waliokufa. Roho hiyo hiyo iliyofanya yale iko kwako ndani. Sasa ni nini kinachosababisha wewe uwe nayo ilale na huyu awe nayo ifanye maajabu? Mahusiano. Uliona ni mabaya. Kwanza kuja kwa ibada tunakusukuma kama toroli ambalo tairi zake zimekatika bolti. Ni kukusukuma tu. Huna mahusiano. Naam. Ni sasa na wadada wakienda kutembea kwao, hawezi rudi mpaka umpigie simu. Wewe unarudi lini? Hana habari. Kama nataka nikae kama wiki mbili zingine. Nashangaa, huyu ana mapenzi na mimi? Hana. Tunakuita kuja kwa kanisa. Amehama. Huyo mtu amehama kwenye kawaida. Lazima ukae kwenye kawaida. Leo nimeona kuna hiyo zao limepatikana la kawaida. Kawaida uliyoiacha. Na nimeona leo na jana nimeona kuna kawaida zimerudi. Tano kwanza. Kawaida zimerudi. Watu walikuwa wameshakaa kwenye wametoka kwenye zao. Sasa wewe hujaona ukiwa hapo kawaida za watu zimekuja. Ina maana kumbe ile roho ya kukata tamaa imewaacha. Rudi kwenye kawaida yako. Hata mimi nifanye. Sasa hiyo ndio mapenzi Yesu anataka. Fanya kitu kwake bila kuwa umesukumwa. Ukisikia wanazungumza kuna jambo tunamtumikia Bwana kwa njia ya kutoa, usijiulize nitakula nini jamani. Sikiliza nikwambie, yule mama aliyezungumzwa kwenye kitabu cha Marko na kwenye kitabu cha Luka kwa habari ya kutoa sadaka, unajua walitoa wengi, ila yeye akatafasiriwa kwenye sadaka iliyotoka kwenye moyo wa kupenda zaidi ya wale wengine. Anasema hivi, wengine wametoa sadaka kwa namna ya walivyo na hazina, wametoa vichache katika vingi vyao, ila huyu mama ametoa vyote alivyokuwa navyo. Ana upendo uliopitiliza. Yaani anasemaje? Nilicho nacho ni kidogo, kwa nguvu za yeye aliyenipa nitakimpa yeye anayeweza kunipa tena zaidi ya nilicho nacho kwa kile alichonipa.
Amina.
Watu hawawezi. Watu hawawezi. Wana mammon spirit. Naomba nizungumzie mammon spirit. Niko vizuri leo sana.
Amen.
Niko vizuri leo sana. Sana kabisa. Niko vizuri. Roho inayomnyima mtu kufanya kwa hiari juu ya mali zake inaitwa ulafi wa mali. Nifafanue. Unapokuwa unasikia kuna agizo Mungu anataka kulifanikisha kupitia kazi ya mikono ya watu, alafu akawataka wafanye, wakaanza kujifikiria, kufanya makadirio Ya wao na Mungu. Yeye Mungu anawatafasiri kama walafi wa mali zake. Asante sana, tumeelewa kidogo. Sasa je, wewe una mammon spirit? Urafi wa mali? Eh? Na mtu anaweza kushinda mammon spirit? Number 1, kutoa sadaka ya fungu la 10, sawa, ni sheria inayovunja urafi wa mali na fedha.
Amina.
Sasa ukiona mtu anaweza kukamata fedha yote akaila, hajatoa zaka, maana yake yule ana roho inaitwa mammon spirit, roho ya urafi wa fedha na mali.
Amen.
Sasa unapotoa sadaka ya fungu la 10, umeshinda urafi wa fedha na mali.
Amina.
Sasa hilo unalishinda kwa upendo.
Amen.
Eh? Eh? Mbona unaniangalia sana? Una ajenda gani? Wewe una ajenda gani? Sasa so angalia pamoja na mimi uone kitu. Watu wengi huwa wanamwacha Mungu, wanaenda mbali na Mungu, wanapunguza mioyo ya kumtumikia Mungu kwa sababu wamemwekea Mungu vigezo fulani awafanyie, Mungu afanye. Na Mungu akishaona wewe ni mtu wa kamari, utacheza mno. Yaani utabeti mpaka ukubali. Mungu anakuona huyu ni wa kamari. Anaona umebeti pa 10,000. Anaila. Unakuja kesho unabeti 20,000, anaila. Kwa sababu kumbe Mungu aisee, nilisoma juzi andiko anasema hivi, Mungu anapenda sana rehema kuliko sadaka. Anaposema rehema, pendo.
Amen.
Rehema ni pendo, anafunika wingi wa mapungufu.
Amina.
Nisingeweza kumfanyia anachoniomba, kwanza amechelewa kwenye ibada, lakini kwa sababu ya rehema nitafanya, kwa sababu rehema inafunika makosa, inaleta upendo.
Amina.
Sawa?
Amina.
Sawa? Unaposikia nasema Baba unirehemu, manake unipende mbali na makosa anayokufanyia. Unipende mbali na maovu anayokufanyia. Hiyo rehema unaomba. Sasa rehema ni upendo usioangalia makosa. Sawa. Sasa ona kitu. Sisi tukija kwa Yesu, unanielewa? Kuna mambo mengi ambayo yeye sisi yani ameturehemu sana kwa mengi tunafanya. Tukija sisi tunamlaumu Yesu, yani kiukweli, yani umenifungia hela, kodi inanisumbua. Kwani wewe Mungu huoni matusi wewe mama ananitukana? Mungu hataki hivyo. Swala la kodi imekusumbua, swala la madeni imekusumbua, swala la pesa imekusumbua. Hiyo jambo Yesu anaweza kushughulikia kwenye yani sekunde, ni kufumba na kufumbua. Anaweza kushughulikia. Ila wewe una mahusiano gani na yeye? Ni mtu gani anayefuata mume wake ambaye ana mahusiano naye mazuri akamwambia nifanyie kitu akafanya? Sasa Yesu ni mume wetu.
Amina.
Sasa kama usipofanya vizuri kwanza ukamridhisha, unamwambia anakaa amekuangalia. Ingawa huwezi jua amekutukana, amekupiga, huwezi jua. Lakini matokeo yake hautapata majibu. Tumuulize huyu mzee ana miaka mingapi ya ndoa? 45.
47.
Miaka ya ndoa.
Ndio.
Mzee ana miaka 47 ya ndoa. Sikia dada hayo maneno. Huyu baba mama ameacha kukuomba vitu.
Hapana.
Anakuomba.
Tumerudi kama watoto wadogo sasa.
Kama watoto wadogo. Turudi kwenye mtego sasa. Ukimwambia kitu afanye hajafanya, akikuomba unampa, unamnyima?
Mpa sana kabisa.
Unampa sana. Kama akikataa kufanya vitu vyako, umemwagiza mke wangu, naomba nifanyie 1 2 3 4. Umerudi hajafanya. Umeuliza anasema nao unaweza kufanya. Nini kinazaa kwenye moyo wako?
Kwamba nani aliyekuroga sasa? Mbona hakuwa hivi toka zamani?
Aya, anaanza kujua nani aliyekuroga. Kwenye kuulizana nani aliyekuroga, umefanya alichokuomba. Kwa nini hujatimiza sheria ya kwako ya kutii? Mtiini Bwana. Mtiini Bwana. Bwana mtii. Saa ngapi mama? Mbona nimeanza vibaya au ndo naelekea pazuri? Yesu huyo. Mimi nimekuja kwa Yesu. Yesu ninakupenda wewe rafiki yangu, nitakutumikia katika maisha yangu. Akilala njaa siku mbili, urafiki umekufa.
Subiri kidogo mama, usiwe na haraka, nitakujibu. Yesu ninakupenda wewe rafiki yangu, nitakutumikia katika maisha yangu. Ai. Akija kanisani hana nauli mara mbili anajiuliza, hivi kumbe unaweza kuokoka alafu ukawa huna nauli? Mbona mama ni ya kufikia? Kwa hiyo huna nauli mapema. Mimi mwenzio nimetembea kwenda kwa kanisa. Ni miaka ina hesabu kwa mguu. Usafiri sina. Sio kama sipendi kuutumia. Hakuna mtu ambaye hapendi maisha mazuri, wewe vipi?
Ni kweli.
Utembea na miguu kabisa kwenda kanisani. Kwamba nilikuwa na 10,000 yangu lakini nimeona nitembee tu. Ni muongo. 10,000 na budget haitoshi. Au uongo wewe? Yaani
Amina.
Nikwambie kitu. Kwa mfano kama anayekaa karibu hapa zaidi kuliko ni mama mwanzo nani? Karibu anayekaa karibu zaidi kwa waliopo. Mnakaa wapi? Mnazini. Mnazini unapanda bajaji. Unakuja mpaka unaita njoo tupeleke kanisani, anakuja bajaji. Nalipa 2,000. Ni karibu, unatumia usafiri wa bajaji. Hana hela. Yeye anakaa karibu kuliko Roda. Yeye anakaa karibu. Huyu anakaa kwenye mnazi, mnazi wapi? Wanakaa pamoja sasa. Kuja kanisani kwa miguu, hana hela. Mimi najaribu kuonyesha na kuonyesha kitu ambacho ukiangalia. Sasa unaweza kuwa unatoka mbali, siku una unasema leo siendi, sina nauli. Una upendo. Mwenye upendo angalii mvua. Mwenye upendo angalii jua. Mwenye upendo angalii kupungukiwa. Anapenda yeye akae, anamfurahisha yeye ampendaye. Umenielewa? Au hujanielewa kazi? Kwa hiyo sasa lazima tubadilike. Tufanyeje? Wangapi wananiahidi kubadilika? Yaani hakuna kusukumwa. Yaani uonyeshe upendo wako kwa Mungu ambao hauna sababu yoyote ulionayo kwamba siendi kanisani kwa sababu kwanza kanisani nilikwazika. Unakwazika kwa kanisa?
Hapana.
Kuna kitu ambacho wewe ulikuja hujakielewa vizuri kanisani.
Ndio. Ndio.
Mimi naweza kushangaa. Mtu anaweza sababu asema mimi nimekwazika sana. Yaani kanisani nimekwazika sana. Wameniudhi. Kuna mtu ameniongelea vibaya. Hiyo message unaipataje kwa kichwa wewe umekuja kwenye upendo wako na Kristo. Wewe umekuja kumpenda Yesu. Umekuja kupenda Monica?
Hapana.
Kwa hiyo nyinyi mnaferiji, unahamisha mapenzi yako kwa uliyekuja kumpenda, unapenda kitu kingine. Sasa kile kinakuumiza kwa saa hakina thamani na wewe.
Amen.
Baba. Maana yake ni kwamba sema wewe umefika hapa. Umekuja kwenye pendo la Yesu. Unafika kwa Yesu, unaona kama pendo halikutoshi la Yesu, unagawa kwa Oliver. Kwa sababu ukumbuke Oliver ajui thamani ya upendo wako. Anajua ni Yesu. Huyu lazima atakukoroga. Ambaye umemgawia nafsi yako. Akikukoroga, unamwacha uliyekuja kumpenda kwa sababu ya hiyo uliyemkutia njiani. Naomba fimbo niwatandike. Ili leo wanijue mimi nimekasirika. Yaani unaenda kwenye upendo huu. Wai basi mama, usichelewe. Yesu oye. Niendelee maisha yako. Inawezekana nyinyi hampendi. Nionge kukata tamaa. Watu wanakata tamaa. Wanafananisha majibu yao na majibu ya wengine. Haiendi hivyo. Huyu amekuja kanisani jana, leo amejibiwa. Wewe tulia. Wewe agano lako wewe na yeye hayafanani. Nimekueleza hivi, Ibrahimu alipofika kwenye nchi ya Kanaani akajenga kasri, akaleta watu. Ibrahimu yaani kuna watu walikuwa wanakuja kukaa kwake kwa kutaka, wengine akawa anawanunua wawe watumwa nyumbani kwake. Wao hawakufungwa kuzaa kwa sababu uzazi wao hauna agano lolote na kama agano la kwake yeye kwenye uzao wake na Mungu. Nini kinatokea? Niseme. Ukiangalia watu wengine wanavyoenenda na Mungu, Unaweza kuharibu mienendo yako na Mungu kwa kuangalia mienendo ya wengine. Hutakiwi uangalie mienendo ya wengine, unaangalia mienendo yako wewe na Mungu. Nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe. Kwa sababu pengine hujanielewa kwamba msemaje? Kwamba mimi niko hapa namtumikia Mungu.
Amina.
Eh? Na wengine wanamtumikia Mungu. Nikiwa niko hapa kwenye ardhi natumikia Mungu, macho yangu yakiwa hayajawa na matokeo ya huduma. Kuna huduma ambazo ninaziona kabisa zimekwama, haziendi. Najiuliza kama huyu baba na injili yake anayoihubiri hivi amekwama, mimi nitahubirije ili nieleweke? Unajua unakuwa umefeli. Kinachoweza kuvuta watu kwenye neema yako na Mungu wako ni mahusiano yako. Anaweza kuwa na mafunuo makubwa, anaweza kuwa na unabii mkubwa, anaweza kuwa na mafuta makubwa, ila hana mahusiano. Wewe ukija kwenye mahusiano mazuri, sasa tuongee kibinadamu kwanza, kibinadamu. Eh? Au hiyo mfano nimewacha, nimewakoroga. Kuna dada mmoja nimeona anaolewa kesho kutwa. Mtolee huyo wa mbali ambaye hayuko hapa. Kwa sababu kujisikia vibaya kwa sababu hajui kama tunaongelea yeye. Ni mbali, anafunga ndoa kesho kutwa. Sawa? Tumeona send off yake na kadhalika, nimeviona kwa mtandao. Lakini wale kwenye caption yake unaweza unashangaa dada anayeolewa, yani ana sura ya mkopo na umbo la kuazima. Nisiseme. Sasa kwenye caption zake zile watu wanaandika, yani matron yule ambaye yuko pale, MC anahoji, dada vipi? Watu waone maono. Eh? Na anasema mimi sijaolewa. Wa kwangu kama yuko hapa ajitokeze. Lakini ukimwangalia anayesema ajitokeze, yaani ni kipande cha mwanamke, ukimkata mbao ili upate huyo anayeolewa unaweza kutoa watu kama 20. Lakini ona, yeye hajapata, huyu ambaye hana sifa amepata. Kwa nini? Huyu ameleta mahusiano mazuri kwa aliyempata, na siamini kabisa kama huyo dada hajawahi pata, amepata, ila hana mahusiano mazuri.
Amina.
Asante sana mama.
Amina.
Hata wewe ambaye unaolewa labda kesho kutwa, yaani nikikuangalia tu nagundua huna jipya, ila mahusiano yako kuna namna huyo kaka umemkamata, yaani anaanza kuona mbona kama yule alikuwa ananinyanyasa, nijikalie na huyu tu. Ubavu hana, mguu hana, kichwa chenyewe kina maji mengi, lakini unaona kaka amemshikilia. Yeye angalii maji mengi, angalii umbo, anaangalia mahusiano. Kwa na Yesu na yeye akija kanisani, yaani wakupenda na mwili mkubwa, kafe, sijui nini na nini, anawaangalia na sawa, watanisumbua hao. Wanajihesabia muonekano, hawana mahusiano. Yesu anatafuta mahusiano. Kanisani hapa Yesu anaweza akaja akaingia ndani ya Anusiata akafanya maajabu mwenye kilo 5. Alafu Monica mwenye kilo 100 Mungu amtumie. Kwa sababu Yesu anatumia mahusiano. Atumii hivi. Ndio maana watu wengi wakija hapa wakamwambia nabii ni huyu. Anasema nabii ni huyu. Huyu ni wakati ni huyu. Kijana mdogo wa namna hii. Kafurumono mimi kijana mdogo. Lakini okay, mimi kijana mdogo tukubaliane. Ila Yesu si sawa? Amezama kwenye mapenzi yangu, nina mapenzi na yeye. Sasa okay, wamama wote hawa mimi na mapenzi nao? Mimi na mapenzi na huyu ambaye umeanza wivu eh? Umeanza wivu? Mimi na mapenzi na huyu.
Kwa nini?
Mahusiano.
Mahusiano yako. Mimi ni wanne nachumbia. Wa kwanza amevuruga, wa pili ana mahusiano, ananiomba hela. Sina kuja kuniomba hela bwana, mimi bado natafuta. Utaniletea matatizo bwana, unaniletea pressure. Naomba hela. Kaachana na yeye, kwenda zako. Naomba hela. Kaja mwingine. Hana mahusiano, anakaa anaongea na simu saa 24. Kila nikipiga namba is busy, anisumbua. Nikaachana na yeye. Zamani vizuri. Akaja mwingine. Huyu tena huyu alikuwa na tabia mbaya zaidi. Hana mahusiano, anataka kuniteka. Kuna watu walivyo hana mahusiano, anataka kuteka. Fika pale anajionyesha kama anakupenda hivi, kama anakujali hivi ili akuteke. Nikamgundua ni mtekaji. Kamwepuka.
Amina.
Nikampata sasa yeye. Ambaye kwanza ona mahusiano sana yanapokuja. Tumeongea, hatujakubaliana vizuri. Lakini unaanza kuona mahusiano alionayo. Ana huruma. Anakuhurumia. Hapo hata kwenye huruma hapo. Zao la rehema hiyo ni tumpigie makofi kidogo. Sasa mimi naanza kusikia yani ndani yangu, mbona kama huyo ndio yeye. Lakini ukimwangalia vizuri unaanza kuangalia vitu mbalimbali vya kibinadamu, naangalia vibaya. Lakini baadaye mahusiano yale yanakukamata.
Amen.
Unafanya maamuzi magumu sasa kwamba basi liwalo na liwe, mbichi mbivu, mimi namchukua.
Amina.
Mbetue namchukua. Mahusiano. Na tunapokuwa tuna hiyo, usimwangalie sana, angalia mimi ninayeongea. Tena yani mpaka anainama pale tena akuone vizuri. Tena na wivu mkubwa. Mahusiano. Sasa wewe kama unataka Yesu aje kwako akugande, mahusiano yako. Anakaa nyumbani hana mapenzi. Mimi na mapenzi, jaribu kuwaza. Mama anajua. Naweza toka hapo kwa ibada Jumapili namwambia, yani ninavyojisikia mwilini kwanza, machovu nilionayo, mafungo nayofunga, natamani nisiende kwa kanisa wiki nzima, nitatokea Jumapili. Anasema I say Mungu atakuwa amekuona. Anafanya maombi ya shukrani usiku kumshukuru Mungu, nimeamua angalau nipumzike. Subutu. Yaani saa 12 naanza kumwambia, oye, oye. Nasikia kama sio vizuri kukaa huku nyumbani. Una shida gani wewe baba? Nataka nikupikie na supu, nikutengeneze na chapati, nikutengeneze na spaghetti na wewe leo sifikii kula. Naenda kanisani. Wewe umesema unapumzika. Nitarudi baadaye kidogo. Na saa 5 nitakuwa nimerudi. Ananibariki, mimi nakuja. Anashangaa saa 5 nikifika anapiga simu. Hao saa 5 nimefika. Nasikia kama kuna jambo linanishikilia hapa kanisani. Ngoja niendelee kulisikiliza nalimaliza. Na kuja kwetu saa 3 niko kanisani. Kukaa nyumbani na goma kwa nini? Mapenzi na yangu ni mengi kwa Mungu.
Amen.
Mengi. Mengi. Nikiona kama ananiwekea beli ya mkubwa, sasa wewe umekaa huko, mimi sina waka na wewe, hauli, haunywi. Nataka kuona kama anakuwa anakunywa yeye. Vaa nguo, vaa vizuri. Kamata mikoba yako na vitabu vyako. Tunaenda wapi? Vaa. Anavaa. Anakaa kwa gari, kwenda kanisani. Tunakuja huko yeye. Wewe kaa chumbani, mimi nakaa sebuleni. Tunaanza raka hapa, hiki. Unataka kunywa? Bado nataka niombe. Haya, omba. Kaka, naomba. Baadaye nawaza kwamba anaanza kuwa na namuita mletee chips kwanza hawa anakula huku ndani. Mimi naendelea. Raka hapa, nakula kachips, anakunywa na kasoda, kasukaleta. Ni muhimu.
Amina.
Anapata mashaka kwamba sasa huyu baba amekuja, yeye amefika amechoka jioni, amefika amelala, amesinzia, asubuhi hata sijamuuliza umeamkaje, ameshavaa anataka aondoke. Au kuna anakoenda, kuna kitu kwa kinamvuta ili au ananiacha mimi, namleta akione. Anagundua kama mimi niko, yaani akitoka kanisani anaona niko kwenye mapenzi ya Yesu, nimejaa tu kwenye niko hivi kwa Yesu niko.
Amen. Hallelujah.
Ili siku nyingine hata ninapomwaza anasema Kweli maombi uliopiga jana nikasikia pointi zile za vile vitu nataka Mungu afanye, na mimi natamani nenda tu jamani, nenda. Mungu yeye anatuona, ananibariki.
Amina.
Amina.
Amegundua hobi yangu mimi sio mpira na siutaki na siuchezi. Hobi yangu mimi sio movie. Hobi yangu mimi sio kula wala kunywa. Hobi yangu mimi sio kulala. Hobi yangu mimi ni kulewa upendo. Yeye anajua.
Haleluya.
Yeye anajua. Hiyo mama anajua. Haujui? Mimi nimeelewa. Mimi nimeelewa.
Amina baba.
Habari ya kumpenda Mungu nimeelewa.
Haleluya.
Nachoongea saa hii ni asili na asilia yangu. Ndivyo nilivyo.
Haleluya.
Ndivyo nilivyo.
Ndio.
Yaani nimezama. Sasa Yesu hawezi kuja Tanzania akapita Mwanza hapa asiingie kwa nyumba hii.
Haleluya.
Kwa nini anaingia? Anaingia kwa sababu tunampenda.
Amina.
Ni sawa?
Ni sawa baba.
Sasa hivyo viwango ukivifikia pendo, unakuwa nyumbani umelala. Inafika saa 7. Unaona kitanda hiki kinanifaa? Hapana. Ngoja nikamwone Mungu kidogo. Nimeshafanya mara nyingi. Naamka mama, sina amani kabisa kwa nyumbani. Sema umekuwaje? Nasikia kama naitwa kanisani naitwa. Wewe sio watu unakuwa umetegeshwa kuue humo njiani. Ah, hakuna kuniua mimi nimeshashindikana. Kweli kweli. Na wakati ule tukiwa bado tuna miguu. Mungu hajatupa neema ya usafiri. Tunatumia miguu. Naanza kutembea nyumbani mbali nakuja kanisani. 1 2 3 4 mpaka kanisani. Nafika kama saa 10. Wakati saa 9 naanza kuomba Mungu. Na hivyo anashangaa. Mama, leo anaamka, leo nilikuwa nataka ungekaa kidogo tuongee. Namwambia nasikia nikae kwa mlima. Anashangaa huyu baba yukoje?
Amina.
Mbona kama anatunyanyasa? Si wanyanyasi, mimi nimezimika
Haleluya.
na Yesu. Sasa basi, hicho kiwango umekifikia.
Bado.
Sasa hapo kitafute hicho kiwango.
Amina.
Umesikia?
Ndio baba.
Hizo ndizo njia zimetuzaa.
Amen.
Unakwenda kwenye mto mkubwa wa maji ambako kina chake hakina mwisho. Yale maji ya mito ilipitwa na bonde la ufa. Unaenda hapo, unamwambia Mungu, nimekuja hapa nikuonyeshe nakupenda. Sina maisha yangu sio kama ni ya thamani. Thamani ya maisha yangu ni wewe. Nataka hapa unipe kitu cha tofauti. Unakaa kwenye mto, unamwambia Mungu haja za moyo wako. Unakaa siku 7, ndio nyumbani. Unaweza. Unakaa siku 14, unamwambia, unamaliza unarudi. Ya Mungu nimekuona. Na ukirudi unaweza kukuta yale mambo ulikuwa unayataja kwenye maombi ya mateso ya namna ile, Yesu hakuyafanya. Sasa nataka apime unampenda yeye, unapenda majibu. Alafu akufanyie. Wewe unasema kama ni hivyo naacha kujitaabisha mimi. Njaa inaniuma kwa sababu gani mtu yeye naye muomba anijibu? Umekwama.
Amina.
Umesikia kijana? Au hujasikia? Pendo unaiva au hivi? Hebu nenda haja. Unaiva au hivi? Na unaamua na siku moja moja Mungu. Unakuja hapo unaamua kujikausha. Siku 10 huko madhabahu umetulia. Hutaki kazi, hutaki mume, hutaki mke, hutaki kuvaa, unavaa hiyo hizo, umekuja kwa Mungu. Utulie kwenye uwepo, si mahusiano nimekwambia. Umpe Yesu nafasi ya kukaa naye.
Amen.
Mama anaongea wewe usikii. Mke anaongea usikii uko kwa Bwana. Siku zako 10. Utulie uweponi mwake. Nataka nikwambie, watu wote hapa wanaweza kuanza kuongea vitu vibaya. Atakuwa wakikuangalia hivi, wanawaza, hawa wamekosana na mama amenifukuza. Mbona aende nyumbani? Waanza kujadili. Ukiamua kumtafuta Mungu kwa bidii sana kumwonyesha upendo wako, wengine watapata cha kusema ili wakuzofishe rohoni.
Amen.
Lazima wewe ujue mwito wako.
Haleluya.
Ni sawa ama sio sawa, right?
Ni sawa baba.
Mbweni. Sasa basi,
Ndio baba.
ukiingia kwenye pendo la Kristo, macho yako yaangalie pendo la Kristo, yasiangalie matukio ya watu.
Amina.
Watu wana matukio, unajua.
Haleluya.
Mtu anaweza fanya tukio likakuharibia upendo. Yaani niliwakuta kanisani wana miezi na miaka bado wanafanya mambo ya namna hii, mimi nitaokokaje? Wewe umekuja kuangalia mienendo ya hawa au umekuja kwenye pendo lako na Yesu?
Nimekuja kwenye pendo langu na Yesu.
Sasa aliyekuja kwenye pendo na Yesu Aangalii wanachofanya wengine kibaya, yeye anapambana awe bora kwenye nafasi yake.
Haleluya.
Haya, kwa kuwa hamtaki, mimi ngoja niwaache. Ila kila mtu anaweza kukata tamaa. Ukifanikiwa Grace Sheet kutokukata tamaa kwenye jambo lako na Mungu wako, hata ukiwa na mvi kichwani mwako, muujiza itatokea.
Amina.
Nirudie, mmenielewa? Soma mama, soma, soma.
Amina.
Aha.
Jina lake Zakaria,
Jina lake huyu jamaa ni Zakaria wa zamu ya Abiya,
wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mojawapo
na mke wake. Naomba usikize haya maneno mazuri, ni mazuri, takupiga. Usikize maneno mazuri. Na mke wake
alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni.
Aha. Ona, Haruni ni uzao wa kikuhani. Nataka unielewe kwa niseme.
Amen.
Makuhani wanaandaliwa tangu tumboni.
Ndio.
Yohana kutokea kwenye tumbo la Elizabeti haikuwa ajali, ilikuwa ni agano la uzao wa Haruni. Na Haruni ni makuhani tangu asili.
Ndio.
Maana wao ni kabila la Lawi.
Ndio.
Na Musa ni kabila la Lawi, watu wa madhabahu.
Ndio.
Unanielewa? Sasa Zakaria, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Yeye ni uzao wa Haruni ambaye ni kuhani tangu asili.
Ndio.
Maana yake Zakaria hajawahi kukutana na maisha nje ya madhabahu.
Ndio. Amina.
Nataka unielewe. Sasa basi, akiwa hajawahi kukutana na maisha ya nje ya madhabahu, sio kwamba akiwa amejaa madhabahuni mambo yake yote yakanyoka. Hapana. Yuko madhabahuni tangu kuzaliwa na mambo yake hayajanyoka, yamepinda.
Ndio.
Amwache Bwana, aache madhabahu, aache agano.
Hapana. Hapana. Hapana.
Wewe mbona unamwacha?
Nakuwa sijaelewa.
Kipi kinachokuchanganya? Kutokujua saa ngapi nimekuletea dawa kwenye hili somo. Naomba unizingatie mama. Mimi siwezi kuja hapa kuletea mambo ya rightness.
Haleluya.
Nimerudia tena nikwambie, Mungu hawezi kukupa majibu ya namna hiyo. Ikiwa nimekufua mimi hapa, mimi nafua, mtu anaweza fuck you. Au nikutukane matusi ya nanili.
Hurumie Baba.
Anaitwa nani yule jamani, nani yule? Anaitwa nani? Nani yule? Mwigizaji. Senga. Disco sound. Ametukana mtu hapo kwenu. Nani huyo nani? Senga. Disco sound. Dictation.
Amen.
Anasema jamaa huyo anaelezewa vizuri kwamba ni wa uzao wa Haruni.
Wa Haruni. Jina lake?
Haruni ni kuhani.
Ndio.
Musa ni kuhani.
Ndio.
Sasa uzao wa makuhani wanajua sheria za kikuhani tangu kuzaliwa.
Haleluya.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa tumuone huyo baba sasa.
Ndio.
Anaitwa Zakaria.
Ndio.
Anateswa na ni mtumishi wa Bwana. Kama NABII PONTION PETER hapo, ni mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Alafu something is not going well.
Ndio.
Unafanyaje kama mtu wa Mungu?
Kabisa.
Yes, I'm a man of God.
Ndio. Ndio.
Yeah? God himself is choosing to be with me, to stay with me.
Yes. Ndio.
Ni sawa?
Ndio Baba.
I do miracle, sign and wonders, but something is not going well.
Haleluya.
Unafanyaje kama mtoto wa Mungu? Unaanza kuna vifungu unavyo vya Biblia vinakupa jeuri fulani, unaanza kuviita bila kuwa unajua kwamba una mwito gani. Mwisho wa siku unagana kwa unakata tamaa na kufa mapema. Let's go.
Jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu.
Na hao wote wawili Are you hearing me?
Yes, Daddy.
Wote hawa wawili mke na mume wakiwa ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu. Wote wawili hawa ni watumishi wa Mungu. Alafu ona Biblia inasema wote hawa wawili walikuwa na haki mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
Ina maana haki wanayo ya kutendewa na wanachoomba, kwa sababu ni watumishi wa Mungu alafu wenye haki.
Ndio. Ndio. Wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake
Wakiendelea katika amri zote, yaani hakuna wanachomkosa Bwana.
bila lawama.
Ngoja mama, Watu hawa wawili wote ni wenye haki mbele za Mungu na walikuwa wakiendelea katika kazi walioitiwa, wakizifuata amri za Mungu bila lawama.
Lawama.
Kwa nini anasema bila lawama? Walikuwa wana mlango wa kumlaumu Mungu kwa utumishi wao bila matokeo, lakini hawakufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wao hawataki lawama, maana lawama ni roho ya kukata tamaa.
Amina.
Mambo yamekuwa mengi na yenyewe tumeshaombewa, lakini umekata tamaa.
Amina.
Lawama. Grace, una lawama? Nataka nikufunze hii ni dawa nakupa.
Amen.
Na kama hutaki iache hapa. Wala sitakugombeza. Mimi nashangaa. Sijui mimi nashangaa. Mimi nashangaa. Shangaa. Lakini anasema walikuwa ni wenye haki na wameenda katika amri
Ndio. Ya Bwana.
ya Bwana bila lawama.
Lawama.
Ayasikia sasa maisha yao. Let's go.
Nao walikuwa hawana mtoto,
Nao walikuwa hawana mtoto, maana
maana Elizabeti alikuwa tasa.
Elizabeth ni tasa na akiwa ni mke wa kuhani, na si tu mke wa kuhani, ni yeye mwenyewe ni mtoto wa kikuhani. Dada mzuri, umechoka?
Amen.
Usichoke bwana, niko tano kama hujachoka.
Ndio.
Hujachoka. Ona, anasema naye Elizabeth alikuwa tasa.
Ndio. Ndio.
Aha. Oh, ngoja sasa. Utasa wake umemkuta baada ya kumjua Mungu? Ni wa tangu asili, anao.
Amen.
Ambapo kabla hajaanza utumishi alitakiwa amepata deliverance.
Ndio.
Na hiyo deliverance ndio ilete ushuhuda. Deliverance haisababishi mtu kuzama kwenye utumishi. Utumishi ni agano.
Ndio.
Unaweza kutumika na hauna matokeo. Haimaanishi wewe sio mtumishi. Wewe endelea kuboresha mahusiano yako na Mungu.
Hallelujah.
Si mwanamke mmoja angepiga geregere tu akasema huyo mama jaribu kwa ni tasa, alafu ni mwenye haki, alafu ameendelea kukaa kwenye njia za utumishi wa Bwana.
Amen.
Yaani watu wanashangaa, yaani wewe miaka yote unamtumikia Mungu, uzai tu. Miaka yote unatumikia Mungu, hata mume Mungu wako ameshinda kukupa mume. Jambo la mume kwangu sio la muhimu. Mume nimeshampata kwa sababu Yesu ni mume.
Amen.
Ni mume wa wasio na mume. Wewe kama hauna mume, unaye Yesu ambaye wewe umemjia, ambaye ni mume wa wasio na mume.
Ndio. Hallelujah.
Sasa huko hapa sema sijui nitaolewa lini, hiyo ni tamaa. Ana tamaa ya zinaa. Hana jipya lolote huyo.
Amen.
Hana jipya huyo, ni johari.
Dawa, dawa, dawa.
Mume haji ili shetani aweze kujua kwamba wewe hujaribiwi. Mume unamtaka isiwe sababu ya ibada.
Hallelujah.
Atakuja hata usipomuomba.
Ndio.
Niangalie.
Amen.
Niangalie vizuri.
Ayayayayaya.
Shetani akishajua moyo wako unataka kitu fulani, atakukamatia hapo kiwe sababu ya kutoa kwa Mungu.
Ndio.
Amen.
Kwa sababu inasema hivi, apendacho mtu ndicho humuua.
Ndio.
Sasa wewe unaweza kuwa unataka kitu kwa Mungu na kufundisha yani kwa nguvu nyingi unielewe.
Amina.
Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Wewe unatakiwa ujue kwamba unaposikia moyo wako unakwambia, yani Yesu, leo naenda kwenye maombi. Usiponifanyia jambo fulani, najua unipendi, tumemalizana. Wewe umetegwa. Hata mimi kuna kipindi wewe nakwambia Mungu, kuna nyakati nilikuwa ndio napita zamani za mkoroni. Ninakwambia Mungu, wewe una upendo wa kweli na mimi. Na nakuja kuomba mara ya mwisho. Usiponifanyia hilo jambo, mimi na wewe sasa basi.
Amen.
Unaona sasa? Nikwambia ndio nilikuta. Nikwambia nilikuta. Kwani Mungu alinifanyia ule usiku sasa? Niko kwenye maombi. Tena ya mlimani, wewe unaomba ya nyumbani hapo unakuwa sebuleni. Mimi nakuwa niko mlimani. Akaja mlimani. Akagundua kwamba akili zangu na ubongo ni mbovu. Akaja na upanga usiku. Akanichana mara nne.
Moja. Pa, ya pili akakata tena tatu. Pa, pa, akachukua hichi kifuniko cha hapa kwenye utosi akakibandua. Akatoka pembeni. Anagundua shida yangu kumbe sio imani, shida yangu ni ubongo. Hauko sawa. Akaanza kutoa. Niko ndotoni. Mlimani nimekuja kuomba kumwambia Mungu kwamba awamu ya maombi hii ya mwisho usipojibu mimi na wewe tumemalizana. Akajua huo ni ujinga ninao. Kwa akaja kunifanyia operation ya kichwa na ubongo na akili ikae vizuri. Akanipasua mapanga mangapi? Manne. Akachukua utosa akautoa akaweka pembeni. Akaanza kuipangua hii akili nilionayo na ubongo anapangua, naona kama movie. Akachukua bongo wa mbele akatoa akatupa. Akachukua katikati akatoa akatupa. Wa nyuma akachukua akatupa. Maji fulani hivi ambayo hajulikani alikuwa ni yani hivyo. Akanisafisha kwenye ubongo. Akachukua akili nyingine ambaye anajua inaweza kumuelewa akaibandika. Akachukua kifuniko changu akanirudishia. Akaniwekea hivi mkono nikapona, nikaamka. Nilipoamka sikutaka fasiri, nilijua mimi ninakuja kwenye maombi kwa hisia za akili za kibinadamu, siji kwenye maombi kwenye hisia za kiroho. Tangu hiyo siku nikajua kumbe mimi nilikuwa najichanganya. Nikashika njia, akili yangu ikawa nzuri.
Amina.
Na mimi hapa nakwambia mimi akili yangu ni nzuri. Sio nzuri kwa sababu nimepata kwa wanadamu. Mungu aliniwekea akili, akaniondoa akili ya ujinga. Nilikuwa na ujinga. Na wewe pengine kuna vitu umemwambia Mungu, ikifika mwezi wa 8 sijaolewa naenda kuzini. Akili zako zina ujinga. Na zitoa.
Amen. Hallelujah.
Ikifika mwaka ukiisha, niliyomwomba Bwana hajafanya, mimi naye naomba Mungu akujie usiku na upanga ule akukate akufanyie operation. Yesu wewe. Nimewapata sijawapata? Au niishie hapo kwa leo? Nimechoka. Ha? Pendo. Tutakupasua kichwa. Pa!